VAR Mchome Mapovu, vyovyote utakavyomuita, wengine wanafika mbali na kumuita shabiki maarufu zaidi katika historia ya kandanda. Kaka Koma
Bana, alhamdulillah, nashukuru Mungu tumekutana tena. Yeah.
Chani ufunguzi huu hapa leo tumeshinda goli 2 dhidi ya Burkina Faso. Miongoni mwa watu waliouwasha ndani ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, miongoni mwa watu ambao tayari ameshaaga Simba Sports Club. Kaka kawasha sana yule.
Mwanangu Shabalala, ukiangalia work rate, ukiangalia pass accuracy, ukiangalia zile blocking, tackling, sliding pass, hapo naongea hadi Kiingereza mtanisamee. Shabalala amefanya bora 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 vibaya mno. Aina ya goli alilofunga, amereceive ile cross kutoka kwa Idinado, katulia, kachagua engo, kapiga. Bonge la mchezaji.
Baadhi ya mastrika wafungi.
Afunga pale, Ateba anapaisha. Pale Ateba anakosa. Mama hatari oya. Shabalala mimi ndio kinachoniumiza roho. Shabalala kwa nini ushaini baada ya kuondoka Simba? Ameondoka Simba ndo anawaka.
Mnatamani kusema mzee, ila alichokifanya leo.
Oa, Shabalala sio mzee, Shabalala ni kijana wa makamu. Tena Shabalala kama ataendelea kujituma hivi brother, anakuja kuwa Tanzania 1. Tanzania 1 sio hadi goalkeeper, ni mchezaji yeyote aliyefanya vizuri. Kwangu Shabalala leo ni mchezaji aliyefanya vizuri kabisa.
Clementmzize mechi za nyuma na Taifa Stars ni miongoni mwa wachezaji waliobezwa wakionekana kama wanakosa magoli na kuikaba timu. Performance yake ya leo imesababisha penalty, mikimbio ya hatari. Pengine Mzize anastahili sasa kubebeshwa na kuaminiwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora katika timu ya taifa.
Yaani kama mimi leo ningeambiwa chagua Mchome man of the match, ningefanya chaguo la Watanzania Clement Waridi Mzize.
Man of the match.
Brother, goli la Mzize alilosababisha ndio limeileta Taifa Stars mchezoni. Pasi imetoka Yanga, amereceive Yanga, tukubaliane, ndio hivyo, tukubali tu. Katoa muda kwa sababu anajua mikimbio ya Mzize, kamwekea Mzize anataka kufunga, mtu kaingia maungoni, refa kafunika. Tena nilichopenda Dickson Job kakataa Fei asipige penalti. Fei ana kelele, alitaka gombania mpira.
Aliitaka
Dickson akamwambia hapana, yupo Sopo anapiga vizuri, mwachie, yeye ndo team captain. Fei kamaindi kwamba kwa nini unakata Fei, unajua anapenda mahewa, unaelewa?
napenda ya time sana.
Time watu wanapambana, watu wanaumia, watu wanapigana, yeye anataka tonge nyama. Captain akamwambia hapana, mwache huyo apige, na akapiga na tuwa chuma.
Mchome tumemtawala Burkina Faso kuanzia mwanzoni mpaka mwisho. Watu wamefika mbali na kusema ubora wa ligi yetu unafanya katika michuano hii ya CHAN tuwakande watu. Sisi tumeshakomaa kutokana na tunapokea watu, tunapata upinzani mkubwa kwa watu ambao wanacheza ligi yetu. Kweli ligi yetu imesababisha CHAN iwe bora.
Yaani kwanza ukiangalia vinara waliofanya vizuri kwenye hizi mechi, especially mechi ya leo, ni vinara wanaofanya bora kwenye vilabu vyao. Shabalala, Kapombe ukimwangalia hata kama work rate yake ilikuwa down lakini amepambana. Kagoma, ukija Dickson Job, Baka, Fei, Muda, sio unanielewa? Mzize, ukija huyu bwana mdogo Azam, Sopu, Idinado, unakuja kugundua kwamba wanacheza kwa wale wale matajiri. Kwa hiyo kabla sijaipongeza ligi ya Tanzania, niwapongeze hawa matajiri kwa uwekezaji waliofanya. Without GSM kuweka uwekezaji bora, tungemtoa wapi Ibrahim Bacca Tanzania hii? Tungemuona Dickson Job, tungemuona Mzize, tungemuona Muda. Bila Bakhresa kuwekeza vizuri, tungemuona Sopu, tungemuona nani yule si nani yule dogo Mwenda, tungemuona Idinado, Haya, bila tajiri Mo tajiri huyo kuwaona kina Kapombe, kina Kagoma, kina Shabalala, tungewaona kweli.
Nado. Bila kuangalia na Kapombe.
Kwa hiyo matajiri wanafanya kazi nzuri na wenyewe wanavyoboresha mishahara na posho na usajili bora, ndio timu ya taifa inavyozidi kupata watu.
Tumeonekana tumemtawala Burkina Faso, lakini mwalimu upande wa mabeki kaongeza mabeki. Kwa Shomari Kapombe akamweka Lusajo Mwaikenda. Watu wakasema kwa nini hajamweka winga asilia? Huku kwa Mohamed Hussein amemweka Pascal Msindo. Wakasema kwa nini hakumweka winga asilia? Mwalimu anaonekana na uoga, itakuja kutukosti mbele hii Mchome.
Mwalimu alikuwa hana cha kupoteza kwa sababu tatu na goli 2 mkononi. Kwa hiyo kama wewe ni kocha bora lazima ulinde nani matokeo yako yale. Goli 2 mwanangu, alafu una pointi 3. Wewe unataka nini?
Kwa sababu gani? Tayari una goli mbili mkononi. Unachotakiwa kufanya ni kuprotect watu wasije wakachomoa. Sio unanisoma? Ameingiza wale mabeki kuendelea kujilinda, kulinda zile goli mbili. Tumefungwa, alafu kaingiza wale watu. Hata mimi ningelaumu kwamba tumefungwa, kwa nini unaweka mabeki?
Watu wanasema ajilipue
Za nini? Za nini wakati alama ni tatu? Alama si tatu ile ile. Sasa magoli mengi ya nini? Acha shida goli mbili unalinda. Vijana wa GSM wamefanya kazi nzuri, zimepatikana goli mbili, unalinda.
Yakubu Suleiman, golikipa kutoka JKT Tanzania, licha ya kuwa hajafikishiwa mipira mingi ya hatari, tunaweza kuendelea Tanzania kuwa naye na imani ikiwa Tanzania One mwenyewe Aishi Manula tayari yupo kwenye kikosi.
Ayubu Suleimani kwa sasa Yakubwe ni golikipa namba 1 mzawa kwa ubora.
Yakubu huyo.
Anafanya kazi nzuri sana. Amepewa ya time kaonesha alichonacho. Mwanangu, ni wapenye zetu wanangu ubora. Sio unaelewa? Tusihangaike na si nani pin kamera, golikipa mzuri yule pale. Weka hela mchukue. Wale JKT ukiwapekea bilioni wale wakatai.
B.
B.
Ni watu wa B kumbe. Watu wanasema kipa wa Burkina Faso amesave sana, anaweza akachukua nafasi ya Kamara. Nyinyi mchukue yule.
Kaka nisikilize nikwambie, sisi watu wa B hatuna shida na B. Simba tukamchukua golikipa mzuri sana, anafanya kazi nzuri, anajituma. Lakini mwandishi, kilichonikasirisha leo, unaona sura yangu haina haiba ya furaha, ni man of the match.
Ulitaka apewe nani mchome?
Man of the match leo yangechukua majina haya yakavurugwa, yakarushwa hewani, afu likaokotwa moja, ndo man of the match.
Nani na nani?
Mzize Zimbwe JR. Wale watu wamefanya kazi bora kabisa. Hizi siasa za kutafutiana masoko leo niweke sawa, huku kutafutiana mileage kwenye timu ya taifa sio sawa. Watu wanafanya kazi nzuri, wapewe heshima yao. Mwisho wa siku Zimbwe akikasirika, akicheza chini ya kiwango, sio unaelewa, itakayoanguka ni taifa. Mzize anaanguka, anaumia, anaanguka, anaumia, anafanya kazi kubwa. Unaangalia ile ndio connector, anarudi nyuma, anachukua mipira, anapeleka mbele. Kasababisha goli lenye kuleta matumaini kwa Stars. Fei anafanya nini? Kaanguka zaidi ya mara 30 uwanjani. Hao mianguko ndio imemfanya kuwa man of the match. Sijaona.
Mchome, Taifa Stars imepiga zaidi, Taifa Stars imepiga zaidi ya mashuti 20, lakini goli 2. Uone hii itatutesa mbeleni, tumekuwa hatuwezi kubadilisha nafasi kuwa magoli.
Inabidi tuwapongeze kwa sababu hao mashuti pia na wenyewe wale Burkina Faso wana timu. So kama ni timu ambayo imetoka mchangani na wenyewe na makocha wamejiandaa. Lengo ni alama tatu. Maana kwenye vita alama tatu, hata upige mashuti 100, ikipatikana goli moja tu la thamani. Hata ufunge magoli 100, sio unaelewa? Lengo ni alama tatu. Hii ni target ya kocha. Mimi nimempongeza sana.
Mchome, ukiangalia leo mashabiki hawakuwa wamejaza kama ambavyo mmekuwa mkitokea kwenye vilabu vyenu. Unadhani Watanzania bado tupo nyuma kwenye kuisupport timu zetu au hatupendi mpira, tunazipenda Simba na Yanga?
Hamasa ndogo, hamasa ndogo.
Maana yake mifumo si rafiki ya kuita mashabiki uwanjani.
Mashabiki, kwa sababu unajua ukiangalia hamasa ilikuwa kama ina upendeleo fulani.
Lakini timu yetu ya taifa haihitaji hamasa, Mchome.
Sisi tushazoea maisha hayo kaka, hamasa iongezwe hamasa, vipunguzwe viingilio. Sio unaelewa? Wewe mimi nimekaa sehemu 10,000 bwana.
Ndio kuna 2000 mzunguko inajaa 1000.
Sawa, washushe. Ikiwezekana mzunguko bure, nisikilize. Au hata buku au bure, VIP 2000. Watanzania waje kuishabikia timu yao. Sio unanisoma? Tupigane kwa niaba ya taifa. Stars washe vingi, wanatafuta hela nani? Rais anatoa bonus kila goli milioni 20. Wanatafuta hela za nini? Viingilio tukamua hadi sisi. Waache bure.
Mchome, Watanzania mmekuwa mna mwitikio kwenye timu ya taifa nyinyi.
Viingilio.
Ndio shida, mbona vilabu vyenu mnajaa?
Nisikilize. Ninapokuja swala la timu ya taifa ni uzalendo.
Kwa hiyo Tanzania sio wazalendo.
Vilabu ni mapenzi.
Kwa hiyo nyinyi hamuipendi timu ya taifa.
Watanzania wengi sio wazalendo. Kwa hiyo lazima uandae mbinu mbadala ya kumfanya wengi sio wazalendo.
Watanzania
Andaa mbinu mbadala. Wewe unahitaji mashabiki. Sio unanielewa? Hii timu ya taifa ni timu ya serikali. Serikali yetu pendwa ya Mama Samia ina hela. Sio unanielewa? Fungulia mbwa. Bana VIP 2000, mzunguko bure, uwanja unajaa, watu washabikia timu ya taifa, wachezaji wanapata nguvu, sio unanielewa?
Lakini mama ametoa usafiri kukutoa ulikotoka watu huko, amekuja uwanjani.
Ndio maana nimekwambiaje, na viingilio waache bure. Kwa sababu gani?
TFF na bodi ya ligi wana hela.
Unadhani hiyo ina manufaa, ina afya kwa mpira wetu kuleta watu bure uwanjani? Wenzetu mnaingiza bure.
Lengo ni kusapoti timu ya taifa. Timu ya taifa unahitaji hela, unahitaji mashabiki. Inabidi uchague kitu kimoja. Kama unahitaji hela, weka viingilio 10,000 kama leo. Kama unahitaji mashabiki, shusha viingilio, weka viingilio rafiki, watu wajazane uwanjani. Mimi maoni yangu ni hayo. Mimi naona viingilio VIP 10,000 sawa. Kwa mimi naweza nikaona kawaida, lakini sio kila mtu ana uwezo wa kulipa 10,000. Sio, unanielewa? Washushe viingilio vya IPB 2,000, mzunguko bure, watu wajazane uwanja tukashabikia timu ya taifa, ni yetu sote. Hizi hela tunaweza kusanya anachukua nani wakati timu ni ya taifa?
Tume shukrani sana.
Pamoja sana.